Uko moja kwa moja na wanasoka wanakusikia sasa hivi kupitia Battle TV. Bwana, wewe ni mjumbe ya bodi. Hizi taarifa ambazo tumezipata sasa hivi kuhusiana na viongozi wa juu wa klabu ya Simba kusimamishwa na mwekezaji ambaye ni rais wa heshima wa Simba Sports Club, ni taarifa ambazo zina ukweli wowote?
Ya, ni kweli baada ya mechi yetu Jumapili dhidi ya watani wetu Young Africa ambao tulifungwa goli 5-1, kulitokea kidogo sintofahamu. Na baada ya mechi pale viongozi tulienda tukakaa kikao kimoja cha dharura cha siri kabisa. Kidogo yale matokeo hayakutufurahisha, na ukiangalia Simba ni timu kubwa sana, klabu kubwa sana hapa barani Afrika, na kutokana na yale matokeo yaliyotokea yatuletea sintofahamu. Kwa hiyo ilikaa na kuangalia kwanza, tukafanya uchunguzi kutokana baina ya wachezaji wetu ambao tuliwamesheni pale, nadhani mliwaona katika machapisho, na pia ni kocha wetu Robertinho tuliongea naye na tukamalizana naye kandarasi yake ya kuitumikia Simba Sports Club.
Na tumeona kwa kocha kweli, lakini hili kuhusu uongozi wa juu, uongozi wa juu ni kwa nini au ni kikao ambacho mlikaa kilikuwa kina maana gani mpaka kuweza kusimamishwa kwa hawa viongozi wa juu? Yaani nazungumzia Mangungu na Try Again.
Ya, ni kweli kuna uwezekano ya Try Again na Mangungu tukawasimamisha kwa sababu ukiangalia klabu yetu ina malengo makubwa, na pia klabu yetu ni klabu ambayo tunataka kwenda katika nusu fainali ya CAF Champions League. Kwa hiyo ikiwa manini haya malengo yetu hatuyafikishi vizuri na tutarajii vizuri, lazima kuwe na sintofahamu. Na ukiangalia ile game kulikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo sisi uongozi wetu wa Simba hatuwezi tukakubali timu yetu ikaenda ikazama kabisa aliyakuwa tunao maamuzi ya kufanya. Sasa tukakaa kikao cha siri. Baada ya kukaa kikao cha siri kukatokea maamuzi ya kuachana na kocha wetu Robertinho ambaye tushaachana naye, na pia na wao wachezaji ambao walimention wao watano pia tunawachunguza katika kamati yetu, na pia hawa viongozi wetu Salim Try Again na Murtaza Mangungu nao pia tutawafutisha pia ikiwezekana.
Na labda tajiri mwenyewe mwekezaji, kwa nini ameona afanye hivyo?
Kutokana na hii matokeo ya kumfurahisha sana, kwa sababu ukiangalia soka letu watu wanawekeza. Kama watu wanawekeza ni lazima mtu aumie kutokana unawekeza pesa nyingi, a lot of money, alafu mtu anakwenda anafungwa goli kama zile. Kwa hiyo lazima hapo mtu ata ule moyo unakufa. Kwa hiyo alichokifanya ni maamuzi magumu ambayo yanataka kuja kuboresha timu yetu ya Simba. Simba ni timu ya wananchi, Simba ni timu kubwa na Simba ni timu ya wanachama. Kwa hiyo isitokee watu wakaja na wakaiharibu timu yetu pasi na nini na sababu yoyote, aliyakuwa tuna uwezo wa kufanya maamuzi ili tuweze kwenda mbele.
Ya, ni kwamba tajiri ana wasiwasi na watu wake na uongozi wake, na ndio maana maamuzi hayo imefikia kufanyika.
Wasiwasi lazima uwepo, kwa hiyo ndio maana tunafanya uchunguzi, ila hili jambo bado tujaliweka dhahiri shahiri kabisa. Ikifika muda mtafahamu watu wote kwamba jambo hili tukilichapisha, lakini bado tunaendelea na uchunguzi na bado tunaangalia vitu ambavyo vituweze kututhibitisha. Tukithibitishwa kabisa tutaweza kuleta maamuzi na mtaona waandishi.
Ni kwamba wanasimba mna wasiwasi ya kwamba mchezo dhidi ya watani zenu Young Africans, ni kwamba mna wasiwasi ya kwamba kuna figisu ambazo zimefanyika kwenye mchezo huo, hamkuridhika na matokeo.
Ya, figisu zimefanyika, lakini tuachane na hayo kwa sababu mpira wetu wa Tanzania mambo yako mengi na mambo mengi sana yako nyuma ya uwezo wetu. Kwa hiyo kwa kuchunguza tu tunaendelea kuchunguza na kuangalia, kwa sababu si rahisi ndani ya miaka mingi sana tuje tufungwe tano from nowhere tu kirahisi na watani wa Yanga. Kwa hiyo kuna kitu hapa kinaendelea na kuna kitu hapa ndani hatuvielewi. Kwa hiyo tunalifanyia uchunguzi hilo swala ili tupate kuweka vizuri, ili mashabiki wetu wasiumie, wao watulie tu, wakae kimya, wasiwe na wasiwasi. Najua wameumia sana kwa kufungwa hii goli 5-1 na watani wetu, na ukiangalia timu yetu ilikuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo ikifika muda watafahamu matatizo ambayo yalileta mpaka tukafungwa mechi hii.
Yeah, viongozi kama hivi ambao tunasikia, lakini tumesikia pia wachezaji watano wa Simba nao pia wanachunguzwa. Robertinho naye kapewa mkono wa kwaheri. Sasa ugonjwa hasa ni upi ambao umezungumzwa kwenye kikao? Kwa sababu tunaona shutuma zinakuwa nyingi kila sehemu. Wapi patibiwe? Kwa sababu
Vitu vingi
kwa wachezaji, lakini pia kwa mwalimu tumeona
vitu vingi vitawekwa sawa, kwa sababu kuna vitu vingine ni vya siri zaidi kutokana na bodi yetu tumekaa pale na tukaweka hicho kikao. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni siri zaidi, huwa ni vya kitimu zaidi, ila tu washabiki wawe na wasio na wasiwasi, timu yao itakuwa vizuri, na hii ni jambo tu la mpito, litakaa sawa, mambo kila kitu yatakuwa vizuri.
Na hawa wachezaji watano ambao inasemekana ya kwamba wapo katika rushwa ambayo inazungumzwa, hii habari nayo pia ina ukweli?
Bado tujaweka zaidi. That's why mara kwanza nikwambia kwamba hili jambo tunalichunguza, bado lipo kwenye uchunguzi katika kamati yetu. Tukipatia uvumbuzi tutaliweka wazi kama lilipotoka hapo, wakalipublish watu, tutalichunguza na tutaangalia, kwa sababu wachezaji wetu tuna imani walicheza vizuri, walijitahidi kati ya uwezo wao, lakini ikifika muda tutalichunguza, tutaliweka wazi. Sina imani kama hivyo vitu vilitokea.
Kwani Simba ikifungwa na Yanga ni hujuma? Kuna hujuma?
Hujuma huwa hizi timu mbili zinaeleweka, mambo hayo kama hayo yapo. Hata ingetokea Simba amemfunga Yanga pia ingeonekana marefa au ingeonekana pia hujuma imetendeka. Kwa hiyo hiyo ni majambo ya kawaida, tupige tu hatua mbele.
Lakini michezo iliyomalizika ya ligi matokeo yalikuwa yanapatikana.
Yeah,
Iwaje vurugu zote zitokee kwenye mechi ambayo unacheza na mtani wako?
ndio maana tukasema mambo mengi yametokea hapo, tunafuatilia na tukija kuweka sawa itafahamika, kwa sababu sio kirahisi hivyo goli 5 kwa timu kama Simba.
Haya, mmesha mleta kocha msaidizi mwingine baada ya Robertinho kuondoka, mmemleta Sulemani Matola. Matola ambaye wanasimba wapo ambao bado wana mashaka, wapo wengine ambao wanatamani angekuwepo Juma Ramadhani Mgunda. Vipi hapa kwa wanasimba na pressure ambayo wako nayo baada ya kuondoka Robertinho na kumleta Selemani Matola?
Tumemleta Matola kwa sababu alikuwa karibu sana na nini, na bado yuko na programu na watoto vijana kule anaendelea nao, na wasiwe na wasiwasi kwa sababu hiyo Matola si kocha mbaya, ni kocha mzuri, na pia ameshawahi kukaa na timu katika mafanikio miaka hata hiyo minne kipindi Simba anachukua Matola alikuwepo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaifahamu vizuri timu. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi, wasiwe na nini, na Juma Mgunda yupo kama kawaida. Kwa hiyo wao wasiwe tu na shida yoyote wala tabu yoyote, mambo yote yatakuwa sawa na atakuwa yatawekwa wazi, watu wataendelea. Kikubwa sisi tunataka timu yetu iendelee. Hakuna mtu asitaka mazuri katika timu yake, tunataka uzuri. Kuna klabu bingwa inatusaidia, kwa hiyo tusitoke nje ya mstari kwa sababu tu ya majambo haya ya kupita tu. Kinachotakiwa tuweke unity yetu katika mambo yetu ili tupate kufanyaje kufanikiwa tuende mbele.
Bwana, shukrani sana bwana mfuatiliaji wa Battle TV. Alikuwa ni mjumbe huyo wa bodi ya Simba, nikizungumza naye kuhusiana na zile taarifa ambazo nilizipata, nikaona nipige simu ya ndani moja kwa moja.